Help you in your health.
Wakazi katika eneo la kituo cha mpaka cha BP1 Mandera Mashariki wanatoa wito kwa serikali kuimarisha hali ya usalama katika eneo hilo kufuatia hali tete kwenye mpaka wa Bulahawa. Wito huo unatolewa huku hali ya ghasia ikiendelea kushuhudiwa kati ya wanajeshi wa Somalia na wanaunga mkono utawala wa Juba. Imebainika kwamba wananchi wanaokimbia hali ya ghasia eneo la Juba wanakimbilia Kenya na kutafuta hifadhi kwenye makazi ya watu binafsi na haswa kwenye vijiji vilivyo karibu na eneo la mpaka.
Ni watu zaidi ya family 650 ama 700. Wengine wako na shamba wanalima shamba, wengine wako na mali, wako na ng'ombe, mbuzi. Ile wakati tumepita vita ya Somalia na Ethiopia, tumepita vita mingi, lakini hatujapitia tarehe ile tuko leo hapa. Leo tuko maisha yetu iko hatarini. Jeshi ya Somalia ambayo walikuwa wanapigania ya Jubaland, ambayo walipigania Bulahawa, walivuka upande baada ya kushindwa, wanaletwa hapa katikati ya Bibiwan na shamba Bula na shamba, sehemu kidogo. Hakuna mtu anaweza enda choo, hakuna mtu anaweza enda shamba. Tuko hatarini. Tunaomba serikali ya Kenya. Kenya inasema tunachunga mali ya watu na binafsi yao.
The people are dying for hunger. The farms, they are destroying their farms. They are destroying their property. Nobody is talking about that place, this place. We are in fear of these people. We wanted to tell the government to take action from these people.
Wakazi wa eneo la Kolinko, Loitoktok, Kajiado Kusini wana